Hujambo na karibu katika WeWork. WeWork kupitia mitandao ya kijamii na platform mbalimbali tutakuwa nakuletea vipindi vya kuelimisha kuhusiana na biashara. Lakini zaidi siku ya leo nitakuwa nazungumzia na pia vile vile mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na mauzo. Mimi ni Ahmed Mohamed maarufu BM. Kwa siku ya leo nataka tuangalie yale ambayo nimekuandalia kuhusiana na sales. Ningependa nianze na jambo moja ambalo litakufurahisha kidogo, kwamba sio kila mtu anayefanya sales anaifahamu sales. Sababu kubwa ambayo inachangia hivyo ni kwamba sales ni taaluma kamilifu, lakini wengi hatujui kwamba ni taaluma kamilifu. Sasa leo nataka nikupatie nguzo tatu ambazo zitakutengenezea msingi mzuri kuhusiana na sales ili uweze kufanikiwa. Naziita nguzo tatu maradufu. Yaani ni nguzo tatu lakini zina sura mbili. Kwa hiyo kwa kuanzia kabisa tutaanza na kitu tunaita haiba ya mauzo, ambayo ni nguzo ya kwanza katika zile nguzo tatu. Na katika haiba ya mauzo ni kwamba mauzo ina sura mbili. Sura ya kwanza ni sanaa na sura ya pili ni sayansi. Napenda nitolee mfano wa chakula ambapo ndo kitu tunatumia kila wakati. Tunapata milo mitatu, minne, mitano kwa wengine kwa siku nzima. Sasa nichukulie mfano wa chakula. Unapopika chakula, unavyoipamba, unaweka vikoromboezo kibao, viungo vya kila aina, ile unachokifanya wewe pale ni sanaa, na hasa kuipamba chakula pindi unapoipakua unaiweka mezani. Lakini ni kiungo gani kitangulie kabla kiungo gani, na utumie moto kiasi gani, kipindi gani cha mapishi, ile sasa ndio inakuja ni sayansi. Ndio maana kuna mtu anaweza kuweka kitunguu saumu kwenye chakula na mwingine akawa ameweka pia kitunguu saumu, lakini wakati unakula chakula cha mmoja unapata ladha ya kitunguu saumu, nyingine upati. Ni kwa sababu gani? Amejua ni wakati gani kuiweka kitunguu saumu kwenye chakula. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye tasnia na taaluma ya mauzo ina sura mbili. Sura ya kwanza ni sanaa ya mauzo. Sanaa ya mauzo imejikita katika ufanisi wa kushawishi, kuzungumza, kufuatilia ratiba nzima, kuwa na mchakato mzuri, kuwa na mipango mizuri, na pia vile vile kuzalisha kielekezi na mambo mengine kama hayo ambayo yote unayapata katika mchakato wa mauzo. Lakini ukiwa unaegemea zaidi kwenye sales, ndio maana nasema kwa nini watu wengine wanafanikiwa kwenye sales na wengine hawafanikiwi. Sababu kubwa ni kwamba wengi wameegemea kwenye sanaa. Sasa sayansi ni nini? Sayansi ni mahesabu. Na mahesabu kama wazungu wanavyosema, numbers don't lie. Utadanganya kwa jambo lolote lakini hesabu hazidanganyi. Kwa hiyo sayansi ni numbers. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye mauzo lazima ujue jinsi gani ya kutengeneza hesabu ya kila hatua unayoifanya kwenye sales. Kwa mfano mdogo nitakufundisha leo. Tukiachana na sanaa, ushawishi, kuwa mzuri, kumsikiliza mteja vizuri, kufuatilia ratiba, kukeep time, lakini sayansi ya mauzo ni mahesabu. Mtu yoyote anayeanza sales leo, tukienda kwenye sayansi ya mauzo, kuna kitu tunaita closing ratio. Closing ratio ni wastani wa uwezo wa kufunga mteja. Kila mteja au kila mwana sales ambaye anaanza anakuwa na closing ratio ya 10%. Ina maana 10%, ili umpate mteja mmoja lazima ukutane na wateja 10. Kwa hiyo closing ratio ile ni hesabu, una calculate. Kwa hiyo 1 over 10 times 100. Tukisema ratio na rate katika lugha ya Kimombo, maana yake ni kitu kimejumlishwa na 100 ili kupata asilimia. Sasa unapochukua 1 juu ya 10 ukajumlisha na 100 unapata 10%. Sasa basi, ili uweze kufanikiwa kwenye sales, hii nguzo ya kwanza ambayo tunasema ni haiba ya sales, ambayo ina sura mbili, sanaa na sayansi, lazima ujikite kwenye sayansi ya mauzo ili ujue kucalculate, kwa sababu namba haidanganyi. Sasa mfano leo mimi nimeingia kwenye sales, ndo mwanzo naanza sales. Nimeingia sokoni, nimejua kwamba mtu yoyote akianza sales asilimia yake inakuwa ni 10 kwenye closing ratio. Hawezi kuzidi, hawezi kupungua. Kwa hiyo na uhakika kwamba ili nipate mteja mmoja lazima nikutane na prospects 10 au wateja watarajiwa 10. Kwa hiyo hiyo ni closing ratio. Kuna kitu tunaita katika sayansi ya mauzo cost of acquiring a client, gharama ya kumpata mteja. Umepeleka tangazo kwenye radio, umelipa milioni 1. Baada ya kulipa milioni 1 umepata wateja 100. Kwa hiyo wale wateja 100 gawa na ile milioni 1, unakuwa unagundua kwamba kila mteja mmoja umetumia shilingi 10,000 kumpata. Sasa swali unatakiwa ujiulize, ili biashara iweze kuleta faida, huyu mteja atanipa zaidi ya 10,000 kwa sababu nimetumia 10,000 kumpata? So hiyo unakuta watu wengi hizi hesabu hawazijui. Ndio maana nasema leo nakupa nguzo tatu za sales muhimu sana, ambayo ni nguzo maradufu. Maradufu kwa maana yake ni double, ina sura mbili kama vile upanga au kama vile msumeno. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni haiba mauzo. Mauzo ina sayansi na mauzo ina sanaa. Lakini bahati mbaya wengi tumejikita kwenye sanaa.
Hatuzingatii zaidi kwenye sayansi ambayo inakuwa na mahesabu, na yale mahesabu yanakupa uhakika wa kukuonesha njia ya wewe kuweza kwenda kufanikiwa kwenye mauzo. Kwa hiyo hiyo ndio nguzo yetu ya kwanza ambayo ni haiba ya mauzo. Kwa hiyo tumeangalia mauzo ina sayansi na mauzo ina sanaa. Katika sayansi kuna mahesabu. Mfano niliotolea ni kuhusiana na closing ratio au wastani wa kuweza kufunga mteja. Yoyote anayeanza sales anakuwa anafikia kiwango hicho. Kwa mfano, kwa mimi, kwa uwezo wangu wa sales, nafanya sales kwa zaidi ya mwongo mmoja au nakaribia miongo miwili. Wakati nafanya sales katika miongo takriban miwili, nilipokuwa naanza nilikuwa napata tabu sana, lakini nilipokuja kuigundua sasa haiba ya pili ya sales, nikawa nimejikita zaidi kule. Kwa hiyo ukanikuta nafanya kazi ya sales. Moja ya kazi ambayo nilifanya kwa mafanikio makubwa sana, nisingependa kuweza kutaja hesabu kwa sababu nilifanya consultancy ya kumsaidia mteja ili aweze kupata. Singependa kutaja figa zake kwa sababu hata niruhusu, lakini niliwafundisha jinsi gani ya kuongeza closing ratio. Kwa hiyo nikamwambia sasa ni kitu gani inafanya closing ratio yako inakuwa 10% na vipi utaweza kufikia 90 au 80. Kwa mfano sasa hivi closing ratio yangu ni 90%. Kwa hiyo mimi ili nikutane na mteja wawili, mmoja, nikitaka kupata mteja mmoja, ningekutana na prospect wawili inatosha. Ukiwa closing ratio yako ni 50%, ina maana ukikutana na watu tuseme wawili, mmoja unaweza ukamfanya ni mteja katika wale wateja watarajiwa. Kwa hiyo hizi nguzo tatu za mafanikio, ya kwanza ni haiba mauzo ambayo ni maradufu, zina sura mbili. Sura ya kwanza sanaa, na ya pili ambayo ni sura ya sayansi. Sasa nataka tuende kwenye upande wa pili, mbali na haiba. Sasa hivi tunakwenda kwenye kitu inaitwa sura ya mauzo. Nguzo ya kwanza haiba mauzo, sayansi na sanaa. Nguzo ya pili ni sura za mauzo. Mauzo ina sura mbili, na hii nasikitika sana na napenda nisisitize kwamba nimegundua kitu kimoja kwamba wafanyabiashara wetu wengi sana wamejikita kwenye kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa nini wanaenda kwenye mitandao ya kijamii? Ukiwauliza wanasema nataka nijulikane na niweze kufikia soko kubwa zaidi. Lakini leo nataka nikupe siri. Huwezi kwenda kwenye mitandao kama vile unatia mkono gizani, ning'atwe na nyoka au inge au niingize mkono nitoke na almasi. Unatakiwa ujue unaingiza mkono wapi, piga tochi, mulika. Sasa leo nakufungua akili. Endelea na mitandao ya kijamii, lakini jua sura mbili ya mauzo. Sura ya kwanza, mauzo yapo ya kuvutwa, ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo inbound kitaalamu, ni mauzo ambayo ya kuvutwa. Na mauzo haya ndo yale ambapo unapojitangaza kwenye mtandao wa kijamii, ama leo hapa unaniona nazungumzia kwa ufasaha kuhusiana na maswala ya mauzo, ukiona kabisa ni gwiji, nimebobea kwenye hii taaluma, baadaye wewe ukaanza kunitafuta, bwana, huyu jamaa anaongelea mambo mazuri sana kuhusiana na mauzo, hebu ngoja na mimi nimtafute awe nini, aje afundishe watu wangu. Kwa hiyo hichi nilichokifanya hapa, nimevutia mauzo, kwamba umeniona kupitia WeWork na ukazungumza na kampuni ya WeWork, bana, nataka consultant aje anisaidie kuboresha uwezo wa maafisa mauzo katika timu yangu. Kwa hiyo katika hili tunaita inbound, lakini kuna nyingine ambayo ni muhimu sana inaitwa outbound, ambayo ni sura ya pili. Outbound, sura ya pili ya mauzo ni wewe kutoka kiguu na njia kwenda kumtafuta mteja alipo. Ushajua kwamba anamtafuta mteja. Mteja anahitajika uwe na kielekezi. Kielekezi au kwa lugha kimombo wanasema lead generation. Kwa mfano nataka nikusaidie kitu kimoja. Unapokutana na sales, terminology za Kiingereza zinakuchanganya sana, lakini zifahamu zile terminology alafu zifafanue kwa lugha yako ya Kiswahili, utakuwa unaelewa sana. Kwa mfano lead generation, watu wengi wanakuwa na tafsiri mbalimbali tofauti, lakini lead generation ni kielekezi, namba ya simu, mteja alipo, nani anayefanya maamuzi, inatosha. Sasa ukishajua hapo, unatoka kwenda kumtafuta mteja. Mfano sisi kama WeWork tunasema kuna kampuni fulani na kampuni fulani wanahitaji watu wao wa sales watrainiwe. Kwa hiyo tunatoka tunaorodhesha majina, tunaenda tunaongea nao, unapata namba ya muamuzi na anafanya maamuzi ya mwisho, unaomba offer ya kuja kufanya presentation, wanakubaliana na wewe, unafunga deal, unauza. Hiyo tunaita ni outbound. Sasa leo nakupa siri katika sura ya mauzo, nguzo ya pili ni kwamba 70% ya mauzo ndani ya mazingira ya Kitanzania na maeneo mengi ya Afrika, 70% bado mauzo ni ya wewe kwenda kutafuta, ni outbound. Kwa hiyo ukitegemea mtandao wa kijamii unapigania 30% ya soko tu. Hili take it to the bank, ni siri nakupatia kubwa. 30% ya inbound ndio mazingira ya Tanzania inaruhusu, lakini 70% nzima bado inahitaji ufanye kitu inaitwa outbound, wewe mwenyewe uende ukatafute wateja. Kwa hiyo hukataliwi kwenda kwenye social media, lakini ni muhimu ujue sura mbili za sales.
Sura ya kwanza ni inbound. It's only 30% kwa mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana wewe bidii yote utakayoweka kwenye social media, kumbuka tu unapigania keki ya asilimia 30 ya mapato. Lakini hii asilimia 70 unaiacha. Ndio maana napenda ni advice. Do whatever you do on social media. You can create a lot of contents. Lakini remember kwamba ili uongeze mapato yako lazima pia ufanye outbound sales, ambao ni wewe kutoka kwenda kumtafuta mteja. Kwa hiyo kuna mteja kuvutwa na kuna ile kwenda kumfuatilia mteja. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya pili. Kwa hiyo tumezungumzia nguzo ya kwanza ambayo ni haiba, ambayo ni sales. Ina sura mbili ama ina haiba mbili. Haiba ya kwanza ni sanaa na ya pili ni sayansi. Tumekuja kwenye nguzo ya pili tukaangalia sura. Sura ya kwanza ni mauzo ya kufuatilia na sura ya pili ni mauzo ya wewe kukufuata. Kwa mfano kama ulivyoniona hapa, ukiona nafaa naweza kuja kutrain timu yako kupitia WeWork, unaweza kuzungumza nasi, hiyo inaitwa inbound. Lakini mimi kutoka kwenda kutafuta kampuni kwa ajili ya kuwa train, hiyo inaitwa outbound. Nimalizie na nguzo yetu ya tatu. Katika nguzo ya tatu ni tabia sasa, ambayo tunaita tabia ya mauzo. Na katika tabia ya mauzo kuna tabia zaidi ya 10, lakini naomba nichukue zile mbili kubwa leo ndio nizizungumzie. Na naomba kuanzia leo unapofanya sales, jiulize wewe tabia yako ni gani? Tabia mbili kuu za sales, kama nilivyosema, nguzo tatu maradufu. Kwa hiyo zina sura mbili mbili, ndio maana maradufu. Tabia ya kwanza kabisa ambayo ni muhimu ni tabia ya kwamba wewe ni muuzaji au ni afisa mauzo lakini mwindaji. Tabia ya pili, wewe ni afisa mauzo lakini mkulima. Najua nitakuwa nimekuacha solemba kidogo. Ngoja nikufafanulie kwa nini nimesema mkulima na kwa nini nimesema mwindaji. Turudi zama za mababu zetu, enzi zile za kale. Wazee wetu walikuwa wanachukua kama ni panga, mkuki, wanatoka wanaenda nje, wanaenda kuwinda. Kwa hiyo kitoweo kinatakiwa tukitoka alfajiri, jioni, mchana tu tumerudi na kitoweo ili watu nyumbani waweze kula nini? Chakula. Ile sasa tunaita ni uwindaji. Ukiangalia mkulima ni yule ambaye anaandaa shamba, anapiga jembe la kwanza, anasubiria baada ya mvua, anapiga jembe la pili, baadaye anapanda, anakuja anapalilia, anaendelea kulinda shamba, anaitunza, mwishowe anakuja kuvuna. Sasa tofauti ya hizi tabia mbili ni hivi: mauzo ya bidhaa za gharama ndogo ama services zile ndogo ndogo za haraka, unaweza kuwa ni mwindaji, kwamba unaenda faster faster unafunga dili. Lakini ili ufanikiwe kwa kutengeneza dili zile kubwa, na mara nyingi kuna aina mbili ya zile sales, kuna B2C na B2B. Sana sana B2B unatakiwa uwe mkulima, uchukue muda wa kukaa chini kutengeneza mahusiano, kama vile mkulima anapolima shamba, anaandaa shamba lake, anapanda mbegu, anapalilia mpaka mwisho anakuja kuvuna. Kwa hiyo katika siku ya leo kupitia WeWork, katika channel zetu hizi zote ilikuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na nguzo tatu maradufu muhimu. Ndio maana pale mwanzo nikaanza nikasema sio kila anayefanya sales anafahamu sales ni nini. Kwa hiyo leo nimekufungua akili, nimekutengenezea msingi, nimekueleza nguzo tatu maradufu. Nguzo ya kwanza ambayo tumeizungumzia ni haiba ya mauzo. Mauzo ina haiba mbili, ndio maana neno maradufu. Ya kwanza ni sanaa na sayansi, tambua hizi zote mbili. Ya pili tukaangalia sura. Mauzo ina sura mbili, mauzo ya kuvutwa ambayo ni inbound, mauzo ya kuyafuatilia ama kuyaendea ambayo ni outbound. Tukaangalia tabia, na tabia ziko kama 9 au 10, lakini leo tumechukua zile mbili kubwa, kwamba kuna tabia ya afisa mauzo ambaye ni mwindaji, anafanya mauzo ya haraka kwa siku moja amefunga dili au mbili, kama vile mwindaji anaenda jioni amerudi na kitoweo, au ni mauzo makubwa ya hela nyingi unaenda kuyaendea kama vile mkulima. Ndio maana nasema ni tabia kwa mkulima, unajenga mahusiano, unakuwa na subra, unalima shamba, unasubiria mvua na hatimaye kuweza kuvuna. Natumai kwa siku ya leo utakuwa umeanza kupata taswira nzuri, na huu ndo mwanzo wa wewe kuweza kuelewa ni vitu gani utakuwa unavipata kupitia hapa WeWork. Mimi ni Ahmed Mohamed maarufu BM. Tukutane wakati mwingine. Endelea kulike, kusubscribe, share kama umependa maudhui ya leo ili wenzako wengi waendelee kustafidi.